Subscribe Mwananchi Digital.
Julai mosi mwaka 2020, Benki ya Dunia iliitangaza Tanzania kuwa ni moja ya nchi za Afrika na dunia zilizoweza kuingia katika uchumi wa kati, jambo ambalo lilitazamiwa na kupangwa kufikiwa mwaka 2025, lakini kutokana na juhudi za serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, jambo hilo limeweza kutimia mwaka huu. Mwananchi Digital ikaona ni vyema kuingia mitaani na nia ilikuwa ni kutaka kujua, je, wananchi wanaelewa nini kuhusiana na uchumi wa kati? Lakini kabla ya kufikia huko, hebu tumsikie msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas akitoa ufafanuzi juu ya nini maana ya uchumi wa kati.
Ukisoma kwenye tafsiri maanake mtu usije ukasikia kipato cha kati ukaacha kufanya kazi ukajua sasa hela zitakuja. Tunapaswa kuendelea kuchapa kazi, nitalizungumza baadaye. Lakini kuna hiyo tafsiri ya Benki ya Dunia kuhusu nini maana ya kipato cha kati. Wao wanakigawa kwa mujibu wa hizo mapato, wastani wa pato la mwananchi katika nchi. Lakini kuna tafsiri nyingi pia ambazo zimetolewa katika kuelewa nini maana ya kipato cha kati. Kuna kamusi ya Cambridge au the Cambridge Dictionary inasema uchumi wa kati ni wa nchi ambayo imefikia kiwango cha kutokuwa maskini lakini sio tajiri sana. Hiyo ni kwa mujibu wa Cambridge Dictionary kwamba tunapozungumzia uchumi wa kati, kama nilivyosema, wenzetu kule Benki ya Dunia wanatumia numbers, lakini kwenye kufafanua wenzetu wa Cambridge wanasema ni uchumi ambao sio maskini, nchi imetoka huko, lakini pia sio tajiri sana. Kwa kifupi tuko vizuri, ni matajiri lakini sio matajiri sana.
Natumai umeweza kumsikia msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas, na sasa tuwasikie wananchi wao wana yapi na wanauelewa gani kuhusiana na swala hili la uchumi wa kati.
Mimi ninavyoelewa kuhusu uchumi wa kati katika taifa letu ni kwamba ukuaji wa viwanda pamoja na ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, umeme, kukua kwa vitu kama hivyo inamaanisha dhahiri kuwa ni uchumi wa kati. Tunaelekea kutoka kwenye uchumi wa hali ya chini na kuelekea katika uchumi wa kati, kwa maana tunaona standard gauge, tunaona barabara, mwendo kasi sasa hivi zipo zinafanya kazi.
Kwa jina naitwa Fadhili Asumani aka Gegedu. Mtu kama mimi ukiniambia kuhusu swala la uchumi wa kati, mimi binafsi uchumi wa kati siufahamu kiukweli, siujui.
Yaani sijui lolote kuhusiana na uchumi wa kati mimi. Yaani sielewi hata kidogo kujua uchumi wa kati. Yaani kwanza neno uchumi wa kati ndo kwanza nalisikia kwako leo. Kwa hiyo ukiniuliza uchumi wa kati mimi sielewi chochote mimi.
Uchumi wa kati naelewa ni hali fulani ya nchi kuweza kujikusanyia kipato ambacho kinaweza kuiwezesha kufikia hatua fulani ya maendeleo bila kutegemea wahisani.
Kwa mimi binafsi uchumi wa kati naelewa kwamba ni ule uchumi wa ambao unaonekana kwa jamii kama vile viwanda, kama vile barabara, kama vile usafiri wa anga. Kwa hiyo hii mimi nahisi kwa mimi ninavyojua, najua ndio uchumi wa kati.
Ninachoelewa mimi kuhusiana na mambo ya uchumi wa kati ni kwamba sasa hivi mambo yamebadilika sana tofauti na hapo awali. Kuanzia kwenye sekta ya uongozi pamoja na sekta ya miundombinu kiujumla.
Na hayo yalikuwa ni baadhi ya majibu ya wananchi wakijaribu kufafanua juu ya uelewa wao kuhusiana na uchumi wa kati. Lakini pia Tanzania isingeweza kufikia kiwango hicho pasipokuwa na mambo haya 10 yaliyosemwa na msemaji mkuu wa serikali, na nukuu: jambo la kwanza ni amani na utulivu. Jambo la pili ni mipango thabiti ya maendeleo. Jambo la tatu ni utekelezaji usioyumba. Jambo la nne ni maamuzi magumu yanayolipa. Jambo la tano ni azma ya kujitegemea. Jambo la sita ni nidhamu katika matumizi. Jambo la saba ni kuimarisha miiko ya uongozi.
Na jambo la nane ni kuwekeza kwenye miradi inayochechemsha uchumi. Jambo la tisa ni kuwekeza katika maendeleo ya watu, na jambo la 10 na la mwisho ni sekta binafsi yenye tija. Inaelezwa kuwa Tanzania imekuwa nchi ya pili kwa Afrika Mashariki ukiondoa Kenya kuingia kwenye orodha ya nchi zilizoingia katika uchumi wa kati. Kuliona jambo hilo ni maendeleo tosha.
Lakini pamoja na sisi na Kenya, kwa nchi za Afrika nafikiri hazizidi 23, 24 hivi kwa Afrika nzima ambazo zimefikia hicho kiwango. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa na muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi yetu.
Tanzania inakadiriwa kuwa na watu milioni 55 na eneo kubwa zaidi na uchumi wa pili kwa ukubwa Afrika Mashariki, huku ikielezwa kuwa kiwango cha umaskini kimepungua kwa kiasi kikubwa katika miaka ya hivi karibuni. Ukuaji wa pato la taifa limetokana na uwekezaji mkubwa wa serikali kwenye ujenzi wa reli mpya, ufufuaji wa shirika la ndege la taifa na ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere.
Subscribe Mwananchi Digital.